So much. I'm called James Njoroge. Mimi ni mwanachungwa wa ODM na mimi ni mkaji wa Karatina. Kuna kitu nataka kusema na is no italeta discussion mingi sana. Kuna threat tumepata kama sisi watu ODM kwamba tumekuwa tuko na union na UDA na tulikuwa tumekaa chini tukasema kwamba we want to partner tufanye nao kazi mpaka 2027 and beyond. Na kuna idea ilikuja kwamba kila mtu protect territory yake, na tushagundua kwamba watu wa UDA wataki zoning, na sisi kama watu pia watu wa ODM pia tuko hapa tumekasirika sana. Kama wataki UDA wafanye zoning kwa area ya ODM, ikuwa ni watu wa ODM pia field candidate, hata sisi pia tutasema hivi, huwezi kuwa unatuambia kwamba zoning hakuna zoning. Kama hakuna zoning, zoning kose kuwa kwamba kwa president. Hata sisi kama watu wa ODM pia tutatoa president, because kama tunasema zoning ikuwa kwa ile stronghold ya ODM, UDA wasikuje na stronghold ya UDA ODM iende. Na kama nyinyi mtaki hiyo, kwani mtaka chama yetu ikufe? Hatuwezi kubali chama yetu pia ikufe. Na tunasema hivi kama mwana ODM. That's why tumeitisha NDC 27, tunaenda huko na tunaenda kuongea mambo mingi sana. Na kama UDA wataka kuje na open mind, kama ukuje na kuna kadi umeficha kwa meza, hiyo kadi tutatoa. Hiyo meza tutatana tuangalie kadi yenu iko na nini. Because kama mnaogopa nini zoning, hata sisi tutasema hivi, basi kama hutaki zoning, kila mtu aende kwa president basi. Tutakuwa kwa timu moja, lakini ODM pia itoe president. Kama tuna sahihi tunataka kuendorse Oburu Oginga Odinga akuwa president candidate wa ODM, ndio tuende kwa table, ndio hakuna kadi kuficha. Yes, hakuna haja tuambie hakuna zoning na kwa president tunataka tuache. Hapa hakuna hata kama president kama party leader Oburu Odinga hataki nini, hataki kuwa presidential candidate. Tunaleta hata Sifuna. Kama hiyo nitafanya muogope because Sifuna bado ni mwana ODM. Na watu wa UDA wache ni kukua wakora. Kama unakuja kwa hii table, tukua tu honest. Hizo kipindi mko nayo tumewaonea 18. Si mafala. Tuko rada sana. Hii mambo ya zoning utafanya kama hutaki hata ya zoning ya president hapa tunakuja kwa president. Hamwezi waambia hapa that's Oburu alisema tunataka hiyo power na hiyo power ndio tuko rada. UDA wameweza kudhihirisha tisha hapa vitu zingine ndogo ndogo kwamba watu wataki zoning ati waende tu kila mtu aende because ni friendly fire. Haya, hiyo friendly fire iko kama kwa president. Tuweke Sifuna kwa presidential candidate wa ODM. Tuone kama unasema ni friendly fire. Basi kama tutadhibu. Kama mbaya mbaya bwana. Tumezoea bwana, nyinyi ni wakora 34 kama sisi. So that's why sisi tunasema kama ODM is not a threat, but tumekuwa tukua na honest card. Si ati tunaongea hivi na mweka vitu kwa meza. Ikuwa on table tuseme kwamba zoning ifanywe kwa place ODM ikuwa ODM. Kati wa UDA tuache UDA. Lakini hapo kuambia hatutaki zoning, aha, hapana, tumeona chini. Mkikataa hizi mambo ya zoning, tutoe kila mtu akatoe candidate. Hata ya president pia tuachie mpaka running mate wae kila mtu. Yes, tunaweka Oburu Odinga kwa presidential candidate, Sifuna kwa running mate, nyinyi pia mkaa tu hivyo. President Ruto na Kindiki running mate. Yes, tukua kama team basi. Mtu akishinda tupatane kwa mbele. Lakini kama mnaogopa hiyo kadi ya zoning, hapo ndio tunaona. Because tunaona kama nyinyi si watu wa nini, si watu straightforward. Mkienda huko mnaongea hivi, tukuje kwa podium, kuna public podium. Na jana niliona pia president akasema kwamba yeye ako neutral. Na kama uko sure ni boss anasema atakuwa neutral mpaka atajitetea ODM zaidi, basi president sawa, umesema utajitetea basi. Kama hiyo zoning wanataka, wewe pia wacha sisi president, nyinyi mchukue running mate. So tunataka kuona tuonya UDA, they should mind their language. Wakiongea hivi mambo itakuwa sawa mzuri because bado tuko na uchungu, because bado tulizika baba Raila Amolo Odinga, huyu mwenye tulikuwa tumetrust. Hatuwezi wa trust nyinyi pia. So unless kama kuna kadi mufichi huko ndo tutawa trust, lakini kama kuna kadi tunaficha, tutaenda mbele vile tunaenda. Kenya ni kubwa. Yes. So hamwezi kuwa mtaki mambo ya zoning na kuna tunataka tufanye kazi pamoja. Hiyo zoning kama hakuna hata kwa president, hata sisi tunaenda kutoa presidential candidate who is going to go running with nini, party leader Oburu Odinga atakuwa presidential candidate yetu na deputy yake atakuwa Sifuna. Ndio tuangalie. Yes, hata nyinyi pia mkuje tu na Kindiki tupatane huko mbele kama mtaki mambo ya zoning. So that is the condition yetu kama wana ODM kwamba kama mtaki mambo ya zoning, presidential candidate yetu ni Oburu Odinga na running mate ni Sifuna. Tuangalie kama hiyo italeta nini. Thank you so much. May God bless you.